Alafu refa anaacha faulu. Anaacha. Yaani unakuta tena alafu akiguswa kidogo tu faulu si faulu, refa anafanyaje? Anapuliza kipenga.
Sio kwamba refari wa jana alichezesha vizuri, alikuwa mgumu kutoa kadi, si unaona kabisa mpira mpaka dakika ya kipindi cha pili.
Hajachezesha vizuri wewe. Hajachezesha vizuri. Kuna moja tu mimi ile sipendelei. Kuna moja Sure Boy. Ile mimi lazima niseme ukweli. Mimi mtu wa mpira. Umeelewa? Sure Boy kweli alienda kukanyaga, alistahili kupata nini? Kadi. Ila refa hakutoa kadi. Umeelewa vizuri? Hakutoa nini? Kadi. Sawa. Kweli alienda kankanyaga, akacheza sio vizuri. Sawa. Kwa mchezaji lazima mlindane. Lakini wao kutulinda sisi wanaingia miungoni mwa nani. Sasa refa kama alikuwa na matokeo yake kwamba akitaka kubalance mechi, yani kwamba dunduka kaondoka na huyo kaondoka. Karia, tulia na marefari wako. Sisi hao marefa hao sasa tutawafanya kama leo kafanya Uganda sijui Rwanda sijui. Mimi mzee wa Kilinge siogopi chochote. Refa tunaishi nao mitaani. Hao marefa tunaishi nao mitaani. Usione hivyo tumechoka kudhulumiwa. Tumedhulumiwa kafu, tumeandaa timu tukafu tukadhulumiwa huko. Tukaja huku sasa. Huku sasa nilisema tumerudi huku kuna Karia, kule kuna Motsepe, huku kuna Karia. Sasa Karia, tulia na marefari wako au tunaishi nao mitaani, ujue marefa hawaishi kituo cha polisi wala hawaishi Oysterbay wala hawaishi Posta. Marefa wanaishi Mitandale, wanaishi Ubungo, wanaishi Kimara, wanaishi Mbezi, wanaishi Mburahati, wanaishi Manzese, wanaishi Tabata, wanaishi nani huko Mwananyamala, wanaishi nani Mbagala, wanaishi Kiburugwa, wanaishi Kongowe, wanaishi Mbande, wanaishi Chanika. Marefa, usifikirie wewe unakaa nao katika nyumba yako. Yaani nyumba yako wewe ulivyokuwa na ulinzi, ukafikiria na wao kuna ulinzi. Kwa maana ya marefari wako waambie wa makini. Mimi nakwambia mzee wa Kilinge, hatujali shoti ilipofika ubaya ubaya. Mimi ninakwambia huyo alioza 24 sijui agope kufa sijui agope nini. Mimi ndo kabisa. Yaani mimi hapo unaponiona, yani tayari nimezikwa chini, bado tu kutangazwa msiba. Kwa maana hiyo Karia marefari wako nakuwapa warning, nakuwapa onyo. Karia marefari wako nakuwapa onyo. Wachezaji wetu na sisi watu wakifanywa faulu hao marefari wetu hao waambie na wao wapige filimbi kama wanavyowapigia huko. Sawa, tumeona juzi juzi hapa amechezesha Chama kaguswa kidogo tu kadi mtu katoa. Marefari wetu jana umeona vurugu mtindo nzima wale wachezaji wetu. Kaingia ndani ya Ucho kitu alichofanyiwa. Yaani refa wewe unachekelea tu, alafu mtu unamwambia unaongea naye kama unaongea na bibi harusi vile, unataka nani ukakae naye kupikia chakula. Kwa maana hiyo nakuambia tunaishi nao Uswahilini, tutaruka nao. Tumeshachoka sisi, timu yetu inapoteza hela, wanagharamiwa timu, wanaandaliwa kila kitu, wanafanywa kila kitu. Umeona bana eh? Motsepe katufanyia vitu vya kipumbavu, vya kijinga, vya kipuuzi, vya kishenzi kabisa barani Afrika tumefanyiwa hivyo vitu. Roho inatuma kweli kweli, usitaki kutuvuruga wana Yanga. Kama watu wengine wanaogopa kusema, mimi siogopi kusema. Karia, jiangalie sana na kamati yako ya maamuzi ya waamuzi. Anayepaswa kubeba ile kombe la ligi abebe kombe tu ili la ligi, yani kwa uwezo wake. Sio utafute balance, sio utafute balance. Asiyojua akasajili, anayejua aendelee kuwepo. Sasa Karia, marefari wako mimi ninakupa warning. Mimi mzee wa Kilinge, ukinitafuta nipo. Ukinitafuta nipo. Namba yangu ukinitafuta mzee wa Kilinge ninaitoa sasa. Sababu pengine utafikiria mimi ninaogopa sana. Mimi namba yangu ukinitafuta, kama wewe unasema huyu anakaa wapi, usipate kazi kumuuliza mwandishi huyu alinioji wapi. Sawa? Mimi namba yangu 0749510015. Narudia tena
Ndio tena.
0749510015. Pengine utafikiria mimi naogopa sana. Sasa namba ndio hiyo. Usio kamuuliza mwandishi kwamba wewe unapatikana wapi Mzee wa Kilinge. Mimi hiyo ndo namba hiyo. Sasa ukipiga mimi napokea hata saa 2 usiku, saa 9, saa 8 alfajiri, asubuhi, mtondogoo sijui saa ngapi, muda wote ninapokea. Na ukiniambia wewe nani, wewe niambie tu mimi Karia. Nikikuuliza nani, wewe Nguto, mimi Kidau. Ukiniuliza wewe nani, mimi polisi hapa. Kwa ajili gani unawatilisha maisha watu? Nakwambia unasemaje, njoo kituo cha polisi, nakuja asubuhi tu mapema. Yaani siende kazini.
Asante sana.
Naenda kusaini tu kazini, nakuja hapo naomba ruhusa. Kwa maana sio kwamba ninajali shoti. Marefari wako wape onyo. Tunaishi nao, tutaruka nao. Yangu ndo hayo, wana Yanga. Daima mbele, nyuma mwiko.